Vigogo wa soka nchini Hispania Real Madrid walishinda Al-Hilal mabao 5-3 kwenye fainali ya kuwania kombe la dunia baina ya vilabu mjini Rabat, Morocco, huku wakinyakua kombe lao la tano la dunia. Wakati huo timu ya Flamengo ya Brazil ililemea Al Ahly ya Misri mabao 4-2 na kumalizia tatu kwenye michuano hiyo.
Al Hilal in the all blue kicking through.
Federico Valverde na Vinicius Junior walipachika magoli mawili kila mmoja na kuisaidia klabu ya Real Madrid kuibwaga Al Hilal mabao 5-3 katika fainali ya makala ya mwaka jana ya vilabu bingwa duniani iliyosakatwa Jumamosi usiku uwanjani Prince Moulay Abdellah jijini Rabat nchini Morocco. Madrid walichukua uongozi wa haraka ndani ya dakika 20 kupitia kwa magoli yao Vinicius Junior na Valverde, lakini Al Hilal ambayo ilikuwa timu ya kwanza kutoka bara Asia kucheza fainali ya kombe hilo ikakomboa bao moja kupitia kwa Moussa Marega kabla ya kwenda mapumzikoni. Katika kipindi cha pili, Los Blancos walitanua uongozi wao kwa magoli mawili ambapo kapteni Karim Benzema alipiga bao moja kabla ya Valverde kupachika bao la nne. Hata hivyo, utepetevu wa safu ya nyuma ya Madrid ulimruhusu Luciano Vietto kufunga magoli mawili kwa Al Hilal, lakini Vinicius akaongeza tena uongozi wa Madrid kwa bao lake la pili la usiku kwenye mechi iliyoishia na magoli 8 na kuhudhuriwa na mashabiki zaidi ya 44,000. Miamba hao kutoka Uhispania waliandikisha historia ya kunyakua taji katika kila fainali ambao wamefuzu tangu mwaka 2014 hadi 2018, wakifuatwa kwa karibu na watani wao wa jadi Barcelona ambao wamenyakua kombe hilo mara tatu. Katika mechi ya awali, mabingwa kutoka Marekani Kusini Flamengo walitoka nyuma na kuichakaza Al Ahly kutoka Misri magoli 4-3 na kunyakua nishani ya shaba katika mechi iliyopigwa katika uwanja wa Ibn Battuta katika mji wa Tangier nchini Morocco. Ilikuwa mara ya tatu kwa fainali za vilabu bingwa kuandaliwa nchini Morocco, huku taifa hilo pia lilikuwa na matumaini ya kuandaa michuano ya kombe la bara Afrika mwaka 2025 ambapo mshindi anatarajiwa kutangazwa baadaye mwezi huu.
Vietto, who got the shot away.